Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninayeongea na wewe ni Mtheolojia Prosper, na leo siku njema nataka nimkuletee mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa nalo linalosema tambua udhaifu wako ili uweke ulinzi shetani asije akautumia kama sehemu ya kukuharibu. Tambua udhaifu wako ili uweke ulinzi shetani asije akautumia kama sehemu ya kukuletea uharibifu. Tuliona, nilikwambia kwamba shetani akijua kwamba wewe ukiguswa sehemu fulani ndipo habari yako inaisha, huwa anaigusa ile sehemu. Na akijua kwamba ukikikosa kitu fulani huwa unamwacha Mungu, atahakikisha kile kitu unakikosa. Na nikakupa mfano mzuri kwa habari za Yesu Kristo wakati anajaribiwa. Ilikuwa ni vigumu sana kwa shetani kuweza kutambua udhaifu wa Yesu, kwamba akigusa wapi anaweza akammaliza Yesu. Na katika maisha ya mwanadamu, shetani asipojua kwamba akikugusa sehemu gani atakuwa amekumaliza, huwa anapata shida sana. Na ndiyo maana kuna watu ambao wameokoka, wamesimama vizuri na Bwana, vitu vyao mbalimbali vinakuwa vinaguswa ili kwamba washindwe katika mambo yao. Jifunze kwa Ayubu. Jifunze kwa Ayubu. Ayubu alikuwa mkamilifu mbele za Bwana, na shetani alishindwa kujua kwamba ni wapi moja kwa moja akigusa Ayubu atamwacha Mungu. Na ndiyo maana akagusa watoto, lakini Ayubu akasimama. Akagusa mali, Ayubu akasimama. Akagusa mwili wa Ayubu, Ayubu akasimama. Alichanganyikiwa shetani, hakujua aguse wapi ili kumuondoa Ayubu kwenye kusudi la Bwana. Na mimi tamaa yangu na kiu yangu ni kwamba wewe unapojifunza somo hili utambue kwamba ni lazima utengeneze mazingira ya shetani kutokukujua udhaifu, kutokujua ni wapi akigusa anakumaliza kabisa, ili uweze kumshinda. Maana huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu tulio nayo kwa Bwana, ya kwamba kokote tutakapopita, majira yoyote ambayo tutakuwa nayo, shida zote tutazokuwa nazo, tutasimama na Bwana. Ninaomba nikuonyeshe mfano wa mtu ambaye amegoma kabisa shetani kujua shida yake, na mtu huyu alipogoma, adui inakuwa ni vigumu kuweza kumtumia. Angalia katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 12. Nitasoma hapo kukuonyesha kwamba mtu ambaye hataki shetani ajue udhaifu wake ni mtu aina gani na yuko kwa namna gani. Wa Filipi mlango wa 4 mstari wa 12, maandiko anasema, najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa, katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mtu huyo anasema nimegoma shetani kuweza kujua udhaifu wangu uko wapi. Anasema kwamba ninajua kudhiliwa tena najua kufanikiwa. Huyu mtu anasema kwamba mimi siku zote nikiwa na kitu niko na Bwana, nikiwa sina kitu niko na Bwana, nikiwa na nyumba niko na Bwana, nikiwa na gari niko na Bwana, nikiwa na watoto niko na Bwana, nikiwa na mke niko na Bwana, nikiwa na kitu nikiwa sina niko na Bwana. Shetani akikutana na mtu wa namna hiyo ni vigumu kuweza kumwondoa katika uwepo wa Bwana, ni vigumu kuweza kumwangusha mtu wa namna hiyo. Lakini anapokutana na wewe ya kwamba ukiwa na vitu unampenda Mungu, ukiwa hauna kitu unamchukia Mungu, atatengeneza mazingira akunyime vile unavyovitaka ili utakapovikosa umwache Mungu. Paulo anasema kabisa, mimi nimefundishwa hali yoyote, ninapokuwa nimelala njaa, ninapokuwa na njaa, ninajua kwamba Mungu yupo. Ninapokuwa nimeshiba, ninajua kwamba Mungu yupo. Na sisi wapendwa, tunajua kwamba duniani iko dhiki, lakini Yesu amesema tujipe moyo kwa sababu ameishinda. Hata kama umeokoka, hata kama unanena kwa lugha, hata kama unahubiri watu wanabarikiwa, hata kama unafanya mambo makubwa wengine wanafanikiwa, mpendwa, nataka nikwambie kuna wakati unafika unakuwa unakosa chakula. Sio kwamba Mungu amekuacha, lakini ni majira ambayo Mungu ameyatengeneza ili kuelewa imani yako iko wapi, na shetani anatazama majira hayo ili kukuangusha. Kwa hiyo simama vizuri kwamba ukiwa hauna, ukiwa unacho, uko na Bwana. Ukiwa na gari, ukiwa hauna, uko na Bwana. Haya ni maisha ya watu ambao hawataki kumwonyesha shetani udhaifu. Na kama kanisa la leo, ninapenda Wakristo tuishi maisha hayo.
Ya kwamba tunapokuwa tuna hela hatujulikani, tunapokuwa hatuna hela hatujulikani. Ni maisha ambayo yatatupa hatua moja zaidi ya kumtegemea Bwana. Tumechanganyikiwa baada ya kumfuata Mungu, si kwa sababu tunampenda, baada ya kumfuata Mungu kwa sababu tunavipenda vitu vilivyoko kwa Mungu, na tunapovikosa vile vitu tunaamua kumwacha Bwana. Ni kama mtu ambaye ameamua kuoa kwa sababu alipomtazama yule binti alimwona yule binti ni mzuri sana wa sura. Yule binti endapo atapata ajali, ile sura yake ikaharibika, kwa sababu ulimpendea sura, utaweza kumwacha. Lakini kama ulimpenda vile alivyo, hautaweza kumwacha, maana umempenda jinsi alivyo, umempenda roho yake, umempenda mambo yake, haujapenda sura yake. Na Mungu anataka sisi endapo kama tunamtegemea, tumtegemee kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa moyo wetu. Na ndio maana Paulo kwenye mstari wa 13 anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yeye ambaye anajua ya kwamba nina mazingira magumu, yeye ambaye anajua ya kwamba nina dhiki kubwa, lakini katikati ya hiyo dhiki mkono wake uko pamoja nami kunivusha. Paulo anahubiri Injili, Paulo anaombea watu wanapona, Paulo anafanya mambo makubwa, lakini maandiko yanatuambia katikati ya mwili wake, ndani ya mwili wake kulikuwa na mwiba ambao ni ugonjwa uliokuwa ndani yake. Yamkini ule mgonjwa ungemfanya mwache Mungu, lakini Mungu anamwambia neema yake inamtosha. Kwa hiyo ugonjwa hauwezi kumuondoa mbele za Bwana, udhaifu hauwezi kumuondoa mbele za Bwana. Nasi tutasimama, udhaifu hautotuondoa mbele za Bwana. Tumefundishwa kuwa na vingi na kuwa na vichache, kufanikiwa na kutokufanikiwa. Tutasimama na Bwana siku zote katika maisha yetu. Maadamu Mungu wetu anaishi, yeye anajua ni wapi tunapoelekea. Hata tuacha miguu yetu isogezwe, atasimama na sisi katika nyakati zote na majira yote. Mpendwa, hakikisha udhaifu wako haujulikani na adui ili aweze kukumaliza. Hakikisha udhaifu wako na haja zako zinajulikana na Bwana ili aweze kukuinua na kukuketisha pale alipokusudia kukuketisha wewe. Amen. Mungu, wewe unajua majira na nyakati ambazo watoto wako tunapita katika wakati mgumu sana. Maandiko anasema Ibrahimu aliposubiri ahadi yako alikaa na kwa muda mrefu, na moyo wake na nafsi yake vilizimia. Lakini e Bwana, ulimpa nguvu ya kuendelea kusubiri. Na sisi e Bwana tuko tunasubiri, tuko katika majira ya kutarajia kile kisichotarajiwa, lakini Bwana, kwa sababu umeahidi, tunakaa mbele zako. Tupe moyo wa subira, na katika mazingira haya tuendelee kukutakasa wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Shetani asitumie udhaifu huu wa kutarajia kisichotarajiwa kama eneo la kutuondoa kwako, bali Mungu, udhaifu huu wa kutarajia ukafanyike kuwa eneo la kung'ang'ania na kupokea baraka yako. Amen.